إن الحمد لله نحمدك ربي ونستعينك ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله، فلله حمد لا انقضاء لعهده على عد ما أسدى، وقد قصر الشكر. أحمده سبحانه وعد عباده المتطهرين جنات ألفافا عراضا، فطوبى ثم طوبى لمن صان لمحارمه أعراضا وأعرض عن الدنايا إعراضا. الحمد لله حمدا زاكي الأثر مردب الذكر بالآصال والبكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، خير من درج على ثرى طيبة ديار الأنصار ومعاد للصحابة الأخيار، فصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الأطهار وصحبه الأغرار والتابعين لهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بهذه الوصايا، ألا فاتقوا الله عز وجل، فهي جماع الخيرات وينبوع البركات وحسن من اللزايا. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Baada ya utangulizi huu wa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, niusie nafsi yangu pasina kusahau kukuhusieni katika jambo zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullama iltaqaina, kila tunapokutana katika vikao kama hivi, natawasa an taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunahusiana tunahimizana kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha ibadallah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qad aqbala alaina shahrun mubarak, shahr Ramadan. Tunakaribia kuingia katika mwezi wa Ramadhan. Wafiha, ndani ya mwezi huu wa Ramadhan kuna fursa mbalimbali za watu kufanya ibada zao ili waweze kuwa wema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika khutba ya Ijumaa ya leo tutakumbushana kunako kuishi na watu kwa wema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, amekuwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenu ninyi watu kuwa ndiyo kiigizo chema kwenu, kwa yule ambaye anataraji kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ni mtu salama.
Waqad suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kitu gani kinawapelekea watu kuingia peponi? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema taqwa Allahi wa husnul khulqi. Miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea watu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, awalan taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa husnul khulqi, na kuwa na tabia njema. Tabia njema ni tabia ya manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni tabia ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni tabia ya wema waliotangulia. Qala ahadu sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, man kana mustannan falyastan biman qad mata ulaika ashabu Muhammadin kanu khayra hadhihi al-umma abarraha quluban wa a'maqaha ilman qaumun ikhtarahum Allah lisuhbati nabiyhi sallallahu alayhi wasallam. Hawa watu wema miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni watu ambao walikuwa na tabia njema, waliamiliana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa tabia iliyokuwa nzuri. Tuna fursa sisi ya kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Insha Allah tunapaswa kuishi kwa uzuri, kumsamehe aliyekukosea na kufuta yote yaliyopita. Ni miongoni mwa mambo ambayo tunapaswa kuwa nayo ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, fabima rahmatin min Allah linta lahum law kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, fabima rahmatin min Allah linta lahum, kutokana na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe Mtume sallallahu alayhi wasallama umekuwa ni mpole kwao, umekuwa na tabia njema kwao. Fabima rahmatin min Allah linta lahum law kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Allah anamwambia mtume wake, ungelikuwa na tabia chafu, ungelikuwa na moyo mgumu, basi hata hawa masahaba wako wangekukimbia. Lakini kutokamana na tabia yako nzuri, kutokamana na huruma yako, watu wengi walisilimu wakaingia ndani ya Uislamu kwa kuangalia kigezo chako, tabia yako uliyokuwa nayo. Qala Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, kunu du'atan wa antum sakitun, walinganieni watu kwa tabia zenu njema, walinganieni watu kwa tabia zenu nzuri, hali ya kuwa bado hamjazungumza nao chochote. Akikuangalia jinsi unavyoishi, akikuangalia tabia zako unavyoamiliana na watu, anatambua kuwa mimi napaswa kumuiga mtu huyu. Suila Aisha radhiallahu anha ummu almu'minin an khuluqi an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqalat khuluquhu khuluqu al-Quran وقد مدحه الله سبحانه وتعالى نبيه صلى الله عليه وسلم فقال إنك لعلى خلق عظيم. Aliulizwa mama Aisha siku moja na masahaba wenzake, wakamuuliza ilikuwaje tabia ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huenda wao hawakumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyokuwa akiamiliana na watu, akifanya kazi na watu, anavyowalingania watu. Faqalat Aisha, akawaambia khuluquhu khuluqul Qur'an, tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni tabia ya Qur'an.
Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyokuwa akiishi na watu, akiliamiliana na watu, akiwalingania watu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Mtume Muhammad umekuwa ni mwenye tabia iliyokuwa nzuri. Jitahidi sana kuishi na watu kwa wema, jitahidi kuamiliana na wenzako kwa wema, mkiwa darasani, mkiwa nje, mkiwa mtaani, amiliana na wenzako vizuri. Fa innaka la tadri, wewe haujui kesho yako itakuwa vipi. Huenda yule ambao unamuona si chochote kwako akawa ndiyo msaada wako, baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawafadhilisha baadhi kwa baadhi. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, thumma salatu wassalam ala man la nabiyya ba'd, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Amma ba'd, tukiwa ndani ya khutba ya pili tunakumbushana kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mbeleni kwetu kuna mwezi uliojaa baraka tele. Mimi na wewe tunapaswa kuitumia hii chansi, kutumia nafasi hii kuwa ndiyo nafasi bora katika nafasi ambazo tumewahi kuzidiriki. La'allana, huenda sisi mwakani tukawa tayari tusharejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi inakupasa kutumia chansi hii ipasavyo, au kama jinsi Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuamrisha. Ayuha al-akhi al-karim, ndugu yangu katika imani, hadhihi wasiyatu li walak, huu ni wasia wangu pamoja na wewe. Yambaghi alayka wa alaina, inatupasa mimi na wewe kuamiliana kwa muamala uliokuwa mzuri. Mmoja wa mashairi anasema, laqad mata qaumun wama matat fadailuhum waqad aasha qaumun wa hum fi nnasi amwatu. Anasema mshairi, laqad mata qaumun wama matat fadailuhum, kuna watu wamekufa wameondoka katika ulimwengu, athari zao, tabia zao, matendo yao mazuri walioyafanya bado hajakatika kwa watu. Kullama tadhakkara, kila unapokukumbuka au unavyomkumbuka unakumbuka mema yake, tabia zake jinsi gani zilivyokuwa nzuri, vipi alikuwa anaamiliana na wenzake. Lakini muda huo huo, waqad aasha qaumun wa hum fi nnasi amwatu, kuna watu wanaishi na watu, lakini wujuduhum kaadamihim, uwepo wao na umuhimu wao kwa jamii hakuna chochote. Nahnu huna fi markazin min marakizi din, tuko katika chuo au tuko katika shule ambayo inalea watu wenye tabia njema. Tuko katika mahadi, miongoni mwa mahadi ambazo zinalea watu wenye tabia njema. Lakini cha ajabu, cha kusikitisha, watu wanakuangalia wewe, wewe ni kioo cha watu, ni kioo cha jamii, unaishi vipi na watu? Shule ambazo si za Kiislamu zinaiga nini kwako wewe? Ukiwa kama mwalimu, ukiwa kama mwanafunzi, ukiwa kama kiongozi, watu wanakuiga nini kwako? Panasifika mtaani kuwa ni shule ya Kiislamu. Je, mazingira na tabia wanazopatiwa watu wanaoishi ndani ya shule hizo ni tabia za Kiislamu au si tabia za Kiislamu? Tasawwur, jiulize nafsini mwako, aina makanatuka, nafasi yako iko wapi? Allah subhanahu wa ta'ala atauliza mmoja baada ya mwingine.
Tabia njema ni miongoni mwa sababu ambayo inampelekea mtu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Mustafa sallallahu alayhi wasallam fi imra'atin kanat tasumu an-nahar wa taqumu al-layla, qala sallallahu alayhi wasallam hiya fi an-nar la khayra fiha. Qalu ya rasul Allah hiya kanat tasumu an-nahar wa taqumu al-layla. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwa mwanamama mmoja akiwa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanamama huyu alikuwa anafanya ibada zake, tasumu nahar, mchana anafunga, anaishi na funga, anaishi na somu, lakini wataqumu llaila, anasimama usiku, anaswali qiyamu llail. Kosa na mistake aliyoifanya, kana tuudhi jiranaha, mwanamama huyu alikuwa anamuudhi au anawaudhi majirani wake. Kam min asdaiqa, wangapi marafiki zako umewahi kuwakwaza, wewe umekuwa ni sababu ya wao kukuchukia au kuharibika mambo yao. Tatizo ni wewe. Angalia mwanamama huyu anafunga mchana, anaswali qiyamul layl. Hizi ninazokuambia mimi katika sisi ni wachache mno ambao tunazifanya. Pamoja na hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hiya finnar, mwanamama huyu ni mtu wa motoni, la khaira fiha, hana khairi yoyote aliyofanya huyu. Masahaba wanashangaa, wanamwambia Mtume wa Allah, hiya kanat tasumu an-nahar wa taqumu al-layla ya Rasulullah, mwanamama huyu anaishi na njaa mchana kutwa, anafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasimama qiyamul layl, anaacha usingizi wake, anaswali akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anamwambia kosa lake amewaudhi majirani zake, kosa lake amewaudhi, amewakwaza marafiki zake wa karibu. Ama yakfika dalilun, haikutoshi kuwa hii ni dalili ya kuwa wewe kubadilika ukatoka katika tabia mbaya ukaja katika tabia nzuri, au ukajitahidi kuamiliana na watu ipasavyo, kuamiliana na watu kwa wema. Ama yakfika hadha dalil, haikutoshi kuwa hii ni dalili kwako ukajifunza namna ya kuishi na watu, ukajifunza namna ya kuamiliana na watu, ukawa ni mchache wa maudhi kwao, ima kuwatukana, kuwasengenya, kuharibia heshima zao. Ni miongoni mwa sababu ambayo inapelekea watu wengi kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naudhu billahi min dhalik. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ridwan al-khulafa'i ar-rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyat ashab Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا يسيرا إلا يسرته. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. أقم الصلاة.